Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to all of you and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwa wote na karibu katika maombi ya wafanyakazi.
So, those of you who are watching us right now, regardless of your religions and regardless of your current situation,
Wale ambao mnaotutizama sasa hivi, haijalishi dini yako ama hali yako,
we are here to tell you today that you are not alone in this situation.
tupo hapa kukwambia kwamba haupo peke yako katika hiyo hali.
So at the beginning of our program, I would like to ask you, please, to prepare your glass of water, because in a short, we are going to have our moment to talk with God.
Kwa hiyo katika mwanzo wa kipindi chetu tungekuomba kwamba uandae maji yako, kwa sababu tutakwenda kuwa na wakati wa maombi kuzungumza na Mungu.
So the word of God says in the book of Job, chapter 36, verse number 5.
Kwa neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 5,
Our God is a mighty God, and yet he despises no one.
Mungu wetu ni Mungu hodari, muweza na hamdharau yeyote.
Perhaps you are being feeling now despised and forsaken by everyone.
Pengine unahisi kama sasa hivi unadharauliwa ama kuachwa na kila mmoja.
But God has not forsaken you.
Alhamisi, ibada ya mahusiano, ndoa pamoja na familia. Unaleta picha za familia, nguo za familia ili zipate kuombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
Well, we are right back. Let us now talk with God.
Kwa tumerudi, ngoja tuzungumze na Mungu sasa hivi.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Our Lord and our Almighty Father, in the name of the Lord Jesus Christ,
Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunakuja pamoja katika uwepo wako.
right now, my Lord, we have got so many people feeling despised and forsaken.
Sasa hivi Bwana, tumeweza kuwa naona watu wengi ambao wanahisi kukataliwa na kudharauliwa,
Maybe despised by a family members, despised by colleagues, by friends.
Pengine wakipuuziwa na ndugu wa familia ama wafanyakazi wenzao ama marafiki,
Perhaps praying with us in a bed of hospital.
Pengine wanaomba pamoja nasi katika kitanda cha hospitali.
My Lord, your word says that you are so powerful,
Mungu wangu, neno lako linasema kwamba wewe ni muweza
and yet you despise no one.
na haumdharau yoyote.
Therefore, we pray and we ask you,
Kwa tunaomba na kukuomba wewe,
stretch out your mighty hands to reach out this person
tunakuomba nyoosha mkono wako na ufikie huyu mtu
and show to this person that she is not forsaken or despised by you.
na umuoneshe mtu kwamba hajaachwa wala kudharauliwa nawe.
Let your power, O Lord, bring to existence what does not exist in this person's life.
Nguvu yako ilete kile ambacho hakikuwepo kiwepo maishani mwake.
Right now, we pray for all those who are preparing themselves to go out there to face their daily challenge.
Sasa hivi tunaombea wote ambao wanaenda huko nje kukutana na changamoto za kila siku.
My Lord, let this person find favors before others wherever they may go throughout this day.
Tunakuomba huyu mtu akutane na neema mema Kwa watu wengine siku ya leo.
We pray for those who are unemployed, those who have been applying for jobs, but up until now, they did not receive any good feedback.
Tunawaombea wale ambao hawajaajiriwa na wale ambao wanaotafuta kazi pengine hawajapata majibu yoyote mpaka wakati.
So, my Father, we pray for all those who are praying with us from wherever they might be.
Kwa tunaombea wale wote ambao wanaomba pamoja nasi popote walipo.
Let the day of today to have a meaning for this person, whatever they do.
Siku ya leo ilete maana kwa huyu mtu kwa chochote akifanyacho.
Bless and anoint this glass of water whenever they drink, likewise their family member. Let there be healings. Let there be a transformation of life.
Bariki kikombe cha maji, maji walioshika mkononi mwao kama atakavyoenda kunywa na familia yao, wale ulete baraka maishani mwao.
And thank you so much for one more day of life you have given to us.
Na asante sana katika siku nyingine uliotupatia na uzima kwetu.
In the name of Jesus Christ, and those of you who agree with us, you may say amen and praise be to God.
Amina.
Amen.
Amen.
Just believe that you are not alone, that God is with you.
Kwa amini kwamba huko peke yako, Mungu yu pamoja nawe.
He is powerful and yet he despises no one.
Yeye ni muweza, hodari, mwenye nguvu na mdharau yoyote.
Have all of you a wonderful day. We'll see you tomorrow.
Wote muwe na siku njema, tuonane kesho.
And this is Workers' Prayer.